Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, ametulinda tena mpaka siku nyingine ambayo tunaendelea na mfululizo wa semina zetu za Juma la Maombi la Kaya na Familia. Somo letu la leo ambalo ni la nne lina kichwa kinachosema ustahimilivu uchumi unapoyumba. Ustahimilivu pale uchumi unapoyumba. Kuna habari tunayoisoma kutoka katika Biblia Takatifu katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4. Katika Wafalme wa Pili 4 tunakutana na habari ya mwanamke mjane. Neno la Mungu linasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Hapa tunakutana na habari ya mtu wa Mungu aliyefariki akiacha madeni. Amefariki ameacha madeni, na yule mdai wake amekuja kwa mjane. Sasa anamdai yule mjane hana cha kulipa, na sasa anamwambia ampe wale watoto wawili ili afidie deni akawafanye kuwa watumwa. Katika habari hii tunajifunza nini? Katika habari hii tunajifunza ya kwamba kumbe haijalishi kuwa wewe ni mtu wa Mungu kiasi gani, hata kama wewe ni mtu wa Mungu, bado uchumi unaweza kuyumba na familia yako ikaingia matatani. Wengine wanaweza kuamini kwamba ukiwa kama tulivyojifunza jana kwamba kuwa mtu wa Mungu, kumpokea Yesu, maisha hayawi tambarare. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu wa Mungu kabisa, lakini kila unachofanya kinagoma. Tunajifunza huyu alikuwa mtu wa Mungu kabisa, lakini amekuwa na deni mpaka amekufa, bado ana deni, maana watoto wanataka kuchukuliwa. Hii inatufundisha kitu. Uchumi katika familia unaweza kuleta migogoro kama ustahimilivu ukikosekana. Neno la Mungu ambalo ndilo faraja yetu linatueleza jinsi ya kuishi pale tunapotindikiwa. Katika Wafilipi 4:11 neno la Mungu linasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Paulo anaandika amejifunza kuwa radhi na hali yoyote aliyo nayo. Anasema alijifunza kuwa na njaa, kuwa uchi, amejifunza misukosuko, kudharauliwa, kupigwa, vyote. Uchumi unaweza ukafanya familia ikaingia kwenye migogoro. Na hapa mahali tunajifunza ya kwamba Paulo, tunajifunza habari za Paulo ya kwamba hata kivuli chake kiliponya watu, lakini alipungukiwa pia, na anatufundisha kutulia katika hali hiyo, huku tukifanya kazi ya Mungu kwa bidii kama yeye ambavyo alifanya kazi yake ya kipato ya kiuchumi kwa bidii. Paulo alikuwa ni mshona mahema. Kwa hali yake iliyokuwa imefikia asingehangaika hata kujishughulisha, lakini Paulo anasema mwenyewe hakumlemea mtu yeyote, alikuwa akijishughulisha. Tunasoma pia katika Timotheo wa kwanza 6:8, Paulo anasema ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Neno la Mungu linatuagiza kuridhika, si kuridhika kwamba hali yako ya kiuchumi ni ngumu, lakini unasema ah, bwana mimi mtu wa Mungu, acha nikae tu. Neno la Mungu alisema hivyo. Kama watu wa Mungu tunatakiwa kushughulika, kufanya kazi ya kiuchumi kwa juhudi, si kwa ulegevu. Lakini basi umefanya yote, pale mambo yasipoenda, usikate tamaa, endelea kuvumilia, endelea kustahimili. Wapendwa katika Bwana, masuala ya uchumi yamevunja familia nyingi sana. Uchumi ukipanda, kuna familia ni shida. Uchumi ukishuka pia ni shida. Inatokea kuwa Na huku hali yenu ya kipato ni ya shida, lakini mbele ya safari Mungu anawabariki. Mungu anapowabariki, mara nyingi familia za namna hii ambazo walianza chini alafu wamepanda, kati ya mama na baba hapo nani huwa anasumbua uchumi ukipanda? Mkutano, nani huwa anasumbua uchumi ukipanda? Baba. Alianza na mke wake, amempenda, wameanza chini. Akifanikiwa anamuona yule mke waliyechuma wote kwamba sasa ni mbaya, anatafuta watu wa kula naye. Wanaume aliyewaroga ni nani? Mna shida gani? Hivi wewe una shida gani lakini? Badala sasa ya kula na huyu mke waliyechuma naye, mke wa ujana, sasa anatafuta warembo wa kula naye. Huyu aliye naye ambaye wametoka naye mbali sasa ni mbaya. Wanaume wengi anapopata pesa akili zake zinachanganyikiwa. Na ndio maana wastaafu wengi, mstaafu ukimuuliza hela kafanyia nini hajui. Na mabinti wamejua, wakiona mzee karibia na staafu hivi, wanafanya naye urafiki wa maana, halafu wanamlia hela zote. Mzee watu anabaki tu na suruali. Yaani badala ule na mkeo, zikiisha anarudi tena kwa mkeo. Maskini viumbe hao wanaoitwa wanaume. Huwa mnaleta utani ya kwamba hamjui shetani aliongea na nini na mwanamke pale katika bustani ya Edeni. Haya na nini yanayowapata hayo sasa, ya nani aliongea na nini? Kwa hiyo uchumi ukipanda ni shida kwa familia nyingine. Baba haonekani nyumbani, watoto wanamisi, maisha ni magumu. Vicheko walivyozoea, furaha nyumbani kwamba baba yupo muda mwingi, baba hayupo sasa. Amepata mahali pa kwenda kupumzika. Na hii siongei tu kwa watu wa Mungu, ninaongea general, wanaume wote ulimwenguni, maana wananisikia wengi. Hiyo tabia si njema. Uchumi unapopanda, tulia na familia yako, mfurahie. Inaweza kuwa hata mama. Wakina mama wengi wamefanikiwa pia, na anapofanikiwa anamuona sasa yule mwanaume sio saizi yake tena, anamdharau kila namna kwa sababu ana pesa. Wanawake sisi sio wastahimilivu sana kwenye uchumi. Mwanamke akiwa na uchumi, kama Yesu hajamtawala sawasawa, huwa maneno hayaendi, huwa hawezi tena kudumu kuwa mtii, mwenye heshima na adabu. Wanawake wengi hapo tumeshindwa. Kwa hiyo hata mama pia anaweza kawa amefanikiwa kiuchumi, baba anaonekana duni machoni pake. Kwa hiyo kufanikiwa ni hasara, kutokufanikiwa pia kwa wengine ni hasara. Wako watu wa Mungu ambao kurudisha zaka na sadaka, kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini bado uchumi ni tatizo. Kila wanachojaribu hakionekani kuwa na manufaa kwao. Usisahau kwamba inaweza kuwa hilo ndilo jaribu lako. Kuna aina nyingi za majaribu, na Mungu ameruhusu ili wote tuwe wanadamu kwa ajili ya faida yetu. Kama ambavyo mwingine analia hana mtoto kama tulivyoona jana, basi wewe unaweza ukawa na watoto lakini uchumi ukakusumbua. Kama ambavyo unaweza ukawa na watoto uchumi wako ukawa vizuri, lakini magonjwa yakakupiga. Kama ambavyo unaweza ukawa una afya njema alafu una watoto, uchumi uko sawa, amani nyumbani hakuna. Hayo yote yanaweza kuwa tu ni majaribu. Unahitaji uvumilivu katika kila jambo. Na wengine basi wanaweza wakawa walianza vizuri, baba ana uwezo mzuri, mbele ya safari uchumi ukayumba, amani nyumbani inakosekana, heshima na adabu baba aliyozoea kupewa hapewi tena. Wakati huo mama yuko juu ana uchumi, magomvi nyumbani mengi yanaingia. Na ndiposa nawakumbusha vijana, angalia, oa mtu anayekupenda kijana. Tabia ya kijana kuhongahonga, utashindwa kupata binti anayekupenda kweli. Ikazana kuhongahonga, vihela hivyo vikija kuisha, mtakapoanza maisha akaona vile vipesa hakuna, kumbe alifuata hivyo. Ndoa huwa ya moto. Katika maisha yetu ya Ukristo yako majaribu mengi, na pia hilo laweza kuwa jaribu kama nilivyosema. Hivyo tulia na uvute subira, maana Waswahili husema mvumilivu hula mbivu.
Watu wengi waliofanikiwa leo hawakuanzia hapo, bali walianzia maisha ya chini, wakaishi kwa kuvumiliana na maisha yao yamebadilika. Walichuma kwenye jua, sasa wanalia wapi? Kivulini. Neno la Mungu linasema katika Mhubiri 3 fungu la kwanza, kwa kuwa kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo kuna majira yake. Mpendwa, hali unayopitia sio ya kudumu. Vumilia, dumu katika maombi na shukurani. Shida yetu wanadamu wengi ni manung'uniko, na kwa kweli bora Mungu si mtu, maana ingekuwa mwanadamu isingewezekana. Ndio maana Waswahili wanasema Mungu si Athumani, maana ingekuwa Athumani angekuwa amechoka. Wengi tunaenda mbele za Baba kwa kunung'unika, tunaenda kwa Mungu kwa malalamiko tu. Kuna mtu yani, kama ingekuwa kwamba ni mtu unasema ehe, huyo sijui leo ananung'unikia nini, sijui ananung'unikia nini. Unaenda kwa Mungu kunung'unika tu. Siri ambayo huijui ni hii: enda kwa Mungu kwa shukurani. Shukuru yale mema Mungu aliyokutendea. Na mara nyingi watu waliozoea kunung'unika mbele za Mungu hata wanasahau kushukuru kwa yale mema aliyowatendea. Mwenyewe ananung'unika tu. Watu wengi hawaishi kwa furaha kwa sababu ya manung'uniko na malalamiko juu ya hali yao ya maisha. Neno la Mungu linasema avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Acha kunung'unika. Unanung'unika tu. Ukienda mbele za Mungu, yaani wewe hakuna jema Mungu alilokutendea, unanung'unika tu. Na hapa niongee na wanandoa. Watu wengi hawaishi maisha ya furaha kwa sababu ya kujilinganisha na wengine. Angalia hata vidole vyangu na vyako vinalingana, si unaona viko tofauti? Acha kujilinganisha na mtu. Watu wengi anateseka kwa sababu anataka kuwa kama fulani. Hujui huyo fulani alikotokea. Hakuanzia hapo, si ajabu. Alianzia mahali fulani chini, alafu ndipo akawa hapo. Lakini pia hujui anafanya kazi gani, anashughulika na nini. Na hii inawakumba sana, hasa wanawake. Anaangalia maisha ya fulani, anakazana, anataka kuwa kama yeye. Huwezi. Hujui anafanya nini, hujui ana shughuli gani za kiuchumi, lakini hujui kwamba Mungu ameamua kumbariki yeye kwa njia gani ili akawe baraka kwa wengine, hujui. Na hivyo kuna wanadamu wengi wasioishi maisha yao. Unaweza usinielewe. Yaani kuna mtu maisha anayoishi sio yake, kila kitu anaiga wengine, kwa hiyo yeye hayupo. Ukiishi kama mtu fulani, ina maana unamuiga yeye, kwa hiyo wewe maisha yako hayupo, hayapo. Yaani unataka nyumba kama ya fulani, unataka gari kama ya fulani, unataka sijui kitu gani kama cha fulani. Sasa wewe hapo uko wapi? Wewe si haupo. Unatakiwa uishi wewe, na siri ya kuishi wewe ndipo utafanikiwa. Hiyo ndio siri ambayo wengi hawajui. Unaweza ukasikia mambo mengi sana juu yako, mkubwa mzima hana hata baiskeli. Sawa, wewe unapanga mwenyewe mambo yako. Ukisikiliza utaenda kununua kweli baiskeli, lakini hivi wewe lengo lako lilikuwa baiskeli? Si hapana. Yaani pale kazini watu wote wamenunua usafiri, kwa ndio wewe ndio una gari, unakurupuka nenda kununua swali. Hilo gari ndilo wewe gari la ndoto zako. Unatakiwa kuishi na ndoto zako, kuishi vile unavyotaka wewe. Ukiishi vile unavyotaka wewe utakuwa na furaha. Haijalishi watu wana nini, acha wawe nacho. Ishi maisha yako, utakuwa mwenye furaha. Uchumi unaweza ukaleta migogoro. Unapopanda ni shida, unaposhuka ni shida. Sisi wanadamu hatuna shukurani. Tulitakiwa kujifunza kwa watu wengine. Watu waliofanikiwa sana kiuchumi mara nyingi wako bizi kweli hawa watu, na hivyo kama ni mwanamke mume wake hata hamfaidi. Wale watu ambao hawakufanikiwa sana hawaelewi hiyo siri. Mwanaume aliyefanikiwa sana ana shughuli nyingi, kwa hiyo mara nyingine hata nyumbani wanamisi watoto na mke. Wewe uelewi, wakwako ametoka zake sijui wapi kibarua huko, naye mnacheka wenyewe kwa wazi. Kwa hiyo kila kitu kina ubaya na uzuri. Mbaraka mkubwa maishani ni kuwa na familia na pia ni kuwa na afya njema, maana Mungu wetu anasema sitakupungukia.
Pungukia kabisa. Daudi katika Zaburi ya 37 na fungu la 25 anasema maneno haya: nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Daudi anashuhudia wema na fadhili za Mungu katika maisha ya wacha Mungu, na huo ndio ukweli. Mungu hata kuacha watoto wako waombe mkate barabarani, never. Mungu hafanyi hivyo. Na hata huyu mama tuliyemuona si kwamba alikuwa amepungukiwa mpaka chakula cha wale watoto hana. Mungu hamwachi mtu kwamba yani mpaka chakula anaomba. Fikiria njia aliyoipitia Bwana katika kunikomboa mimi na wewe. Alivumilia mateso mengi sana, ambayo hayo mateso hayakuwa yake, bali ni yangu mimi na wewe. Lakini Bwana alivumilia. Hata katika hali yoyote unayopitia ya kiuchumi, vumilia mtu wa Mungu. Vumilia, ishi maisha yako, muangalie Mungu wako. Amekuahidi hata kupungukia kabisa. Wewe mwenyewe jiangalie, kula ushibe, ulale, ufanye kazi zako. Na hapa nizungumze na watu wengine. Kuna watu wengi sana ni wavivu, huo ni ukweli. Mvua kama hizi, wakati wa mvua yeye hata haelewi kwamba kuna mvua, yaani wala hata hakumbuki. Mvua zikikaribia kuisha ndio anakumbuka kwamba kuna kifungo. Kuna watu wavivu. Kazi yako unayoifanya uifanye. Kama unauza maandazi, uza maandazi vizuri ukiwa nadhifu na yale maandazi matamu, watu ili wanunue. Watu wanakunywa chai asubuhi, wewe maandazi ndio unayaweka saa 4 4. Si watu walishakunywa chai tayari, nani atanunua? Una genge, lakini lile genge unafungua saa 5. Yaani huna sababu. Na hapo unanung'unika kwamba mimi uchumi, mimi uchumi. Mahali pengine uchumi unatutesa, tunayataka. Kuna uvivu fulani hivi mtu anao. Mtu ana kigenge tu hivi, haendi kufungua yeye, anaajiri mtu mwingine, yeye anaenda saa yoyote. Na yeye hana cha kufanya, lakini anaajiri. Ile roho kama mtu afanye kazi yake yeye mwenyewe kwa moyo haipo. Akishafanikiwa kidogo sasa anaweka wafanyakazi. Na unajua wafanyakazi watakachokufanya, si unavijua eh? Wanafanya kwa ajili ya matumbo yao. Shughuli yoyote ya kiuchumi mtu wa Mungu unayoifanya, ifanye kwa moyo, vaa tabasamu, karibisha wageni vizuri. Wateja wako wao ni watu muhimu sana. Unaweza ukaenda kununua kitu, jinsi unavyopokelewa mpaka unashangaa kwamba hivi huyu ana nia kweli ya kuuza. Mtu anakununia. Yaani ukichagua hivi labda nazi ya kwanza, nazi ya pili, unaona anakugombeza. Sasa unajiuliza kumbe ndio maana nazi ziko rundo nzuri lakini rundo. Jamani, mteja ni mfalme wanasema. Kwa hiyo katika uchumi, shughuli ya kiuchumi, angalia shughuli unayoifanya. Tusije tukaona tu kwamba uchumi uko chini, tukaridhika kwamba ndivyo Mungu alivyotaka. Mahali pengine sivyo Mungu alivyotaka, na sisi pia tunahusika. Shughulika. Ikiwa mwenzako aliyeajiriwa ana biashara, analima, anafanya hivi, halafu wewe mwenzangu mimi huna hata unachofanya kinachoeleweka, unafikiri utatoboa wapi? Utatoboa? Eh? Alafu unaishi maisha ambayo sio yako. Umepata 100,000, unaenda kununua kitenge cha 30,000. Una akili sawa sawa? Halo? Yes. Ungepata mifuko mingapi? Haina maana usivae nguo, lakini vaa kulingana na uwezo wako. Hiyo ndio siri, kwamba ukiwa katika hali yako, katika uchumi wako, utaishi kwa furaha. Na siri ya mwanadamu, ninajishangaa mwanadamu nilivyo. Ukiwa na uchumi labda wa 500,000, unaona ile 500,000 haikutoshi, sivyo? Unasema nikipata nafikiri kama 800,000 hivi itanitosha. Ukipata 800,000 huwa inakutosha? Mmeshajua siri yake ni nini? Unaongeza viwango vya kuishi, na hivyo haiwezi kukutosha. Umeona, ndio maana tupige hatua. Ulikuwa kiwango chako cha 500,000, ukipata 800,000, ishi kwa 500,000. Ina maana ukiishi kwa 500,000, ile inayobaki ile ndio wewe kutoka kwako huko. Sasa 800,000 pia haikutoshi. Unasema yani ningepata hapa hata milioni tu.
Ningepata milioni yani ningetoka sana. Unapata kweli. Na yenyewe haifanyi nini? Haikutoshi. Kwa nini? Umepandisha viwango. Kila siku tutakuwa wahitaji. Siri ishi. Hasa ninyi mlio wadogo wadogo nyinyi, jiwekeeni akiba, ishini maisha yenu ya kawaida yale kulingana na wewe. Jiwekee. Ili huko nguvu zinapoenda kupungua pungua huko sasa ushakusanya. Sasa unaishi vizuri. Mpendwa katika Bwana, hali yoyote unayopitia ya kiuchumi, unahitaji tunda la Roho Mtakatifu liitwalo uvumilivu, ndipo utashinda katika Ukristo wako na kuishi kwa furaha na amani. Magomvi mengi yanayoendelea, kuchukiana kwingi kunakoendelea, shida yake mara nyingi huwa ni uchumi tu. Mtu anaangalia mwenzake uchumi wake uko juu, wakati uko chini, anatamani kumkimbilia amkamati, basi anamchukia. Sasa ukimchukia wewe uchumi utahamia kwako. Wewe si ujinga mwingine nao. Na sasa ukimchukia yule aliyefanikiwa kwenye magoti unaendelea kusema nini? Ina maana hata maombi hayajibiwi, si ndio? Huwezi ukajibiwa maombi kama una kinyongo na mtu. Hakuna maombi ya namna yanayojibiwa. Kwa hiyo unazidi kujifungia. Kwa hali yoyote unayopitia, vumilia. Uchumi wako umeinuka juu, vumilia. Vumilia kwa maana kwamba ishi maisha yale yale yanayompendeza Mungu. Umeporomoka, uchumi wako umeshuka, mtu wa Mungu, uwe mvumilivu. Mungu amesema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kukuacha kabisa. Na haina maana ukiwa na uchumi ulio chini wewe ni mdhambi. Wale waliochelewa, tuliona mfano wa mwanamke mjane, mke wa mtu wa Mungu ambaye watoto wake walitaka kuchukuliwa kuwa watumwa kwa sababu tu mume wake amefariki akiacha deni. Kwa hiyo haina maana kwamba ukiwa uchumi wako uko chini basi wewe ni mdhambi, haina maana hiyo. Unajua, mara nyingi ninawaambia watu wenye watoto wadogo kwamba kuna watu wanakataza watoto wao wasifanye urafiki na watoto waliofanikiwa. Hiyo ipo sana, nimeona mahali pengi. Sio saizi zako wale, unaongea nao nini? Kwa hiyo huyu mtoto anaambiwa afanye urafiki na watu wa level yao. Unajua huyu mtoto anachojifunza? Hatoki kwenye hilo boksi, anakuwa kwenye boksi lile lile. Sijui kama mnanielewa. Yaani mtoto anafikiri hayo ndiyo maisha na anayaridhikia na kufurahi, maana anavyoona kwa rafiki zao ndivyo anavyoona nyumbani kwao, hakuna tofauti. Ukiruhusu afanye urafiki na waliofanikiwa, atajifunza vitu vingi sana. Watoto huwa ni wadadisi na wanajifunza vitu vingi bila hata kuuliza. Ataona kwamba mbona hawa wako hivi? Ah, baba yao kasoma, kumbe nikazani kusoma. Atajifunza vitu vingi na atatoka. Acheni watoto wajichanganye. Na kwa kufanya hivyo wengine mpaka wanakataza. Wewe unataka wewe unafanya urafiki na yule unafikiri atakuoa wakati wewe maskini. Nani aliyekwambia watu wanaoana maskini na maskini tu au matajiri na matajiri? Nani amesema? Watu wanaoana kwa sababu wamependana. Wako wazazi wanakataza, na hivyo anamfungia mtoto wake kwenye chumba kile kile cha kwao, hali yao ile ile, hatoboi hapo. Kijana wako rafiki zake waendesha bodaboda na anasoma shule. Swali, atasoma shule mtoto? Eh? Simaanishi waendesha bodaboda wako chini, na maanisha yeye mtoto huyu kama anapewa bodaboda aendeshe mara moja moja atapenda shule, ndio maana yangu. Akiwa anapata shilingi 1000 moja atapenda shule. Akiwahi kurudi si anataka akae kijiweni aokote 2000 mbili. Kule nyumbani kuna anatakiwa asome kwa ajili ya shule, atasoma? Hasomi. Na wazazi wengi wamekwama hapo. Angalia maisha yako. Alafu ungemwangalia tu Yesu msalabani. Ungeangalia tu maisha yako ya kiroho. Jitafakari wewe mwenyewe tu, mke na mume, hasa wale ambao ni vijana bado wanapooana. Mke, usilinganishe maisha ya familia yako na maisha ya familia ya wengine, kwa sababu ndoa ni kama serikali.
Kuna serikali ya Kenya, ya Tanzania, ya Uganda, ya Rwanda, ya Uingereza. Serikali hizo ziko tofauti. Usilinganishe serikali yako na serikali ya kwingine. Ukifanya hivyo hautatoboa. Usifanye hivyo hautatoboa. Angalia tu maisha yako. Wale wanaopanga nyumba, mmepanga nyumba, wenzako kila siku wanakaanga. Yaani wanakaanga tu. Kwani wewe unao unashindwa kukaanga? Si uchukue mafuta uweke jikoni sufuria, alafu uchukue maji umwage. Kwani hapo si ndio kukaanga? Si ushakaanga inapiga kelele. Mwanamke anakaa anasononeka, na ndio inayoletaga magomvi kwenye ndoa nyingi. Akiangalia wenzake wanageuza tu samaki, nyama, kuku, pilau, sijui biriani. Yeye amegeuza tembele nini? Alafu jiangalie ulivyo, wewe ndio una afya kuliko wao. Mara nyingi hapo ndipo huwa hatuelewi. Basi mwe mnaangalia pia, angalia kati ya ninyi na wao nani wana afya njema. Unajikuta kwamba haka kamama kana furaha kana kukaanga tembele. Kila kitu kina faida yake na hasara yake. Acheni kuchukiana kwa sababu uchumi uko chini. Mama anajibu tu kwa mkato. Na hapa ili mtoke, baba na mama saidianeni. Una watoto wadogo, fanya kitu ambacho hakitakutoa nyumbani kama hujaajiriwa. Si shauri sana wakina mama kuondoka nyumbani tangu asubuhi mpaka jioni, mama ambaye kwa kweli hakuajiriwa. Fanya shughuli zitakazofanya ulee watoto wako. Ziko shughuli nyingi sana unazoweza kuzifanya ukiwa nyumbani. Kama nini kwa mfano? Angalia mazingira ya hapo, huo mtaa una maandazi? Hauna. Unapika handazi lako moja babu kubwa. Yaani watu wanayafuata, ukiyachoma hivi yananukia mtaa mzima. Watu wanayalia jikoni mpaka yanaisha. Angalia huo mtaa, kuna mkaa, mkaa mpaka uende mtaa wa tatu. Weka mkaa. Utakuwa unauza mkaa ukiwa hapo nyumbani unaangalia watoto wako. Kwa sababu unaweza ukatafuta uchumi wakati wowote, hata ukizeeka, hakuna kuchelewa katika kutafuta uchumi. Lakini katika malezi ya watoto kuna mahali ukichelewa umechelewa. Ninamaanisha baba na mama katika kuinuana uchumi, saidianeni. Mahali pengine akina mama tunadidimiza uchumi nyumbani. Kwa namna gani? Ya kwangu ya kwangu na ya mume wangu ya kwangu. Yaani zile zangu zangu, alafu na za Urio pia nazo namna gani? Zangu. Zile pesa zangu za chapati za maandazi hazijulikani. Watoto hawana viatu, watoto hawana nguo, watoto hawana hiki. Yaani wewe ni hivyo tu. Kila kitu unasema hata vile vidogo. Huwa nawaambia wanawake, unajua kuna namna tunadumaza wanaume akili. Inua mume wako akili yake. Mwanaume anayenunua vitu vya chini chini anakuwa na akili ya chini chini. Acha mume wako afanye mambo makubwa ya maana. Eti kaptula ya mtoto, viatu vya mtoto. Hivyo ambavyo ndio unamwambia mume wako. Sasa makubwa atafanya saa ngapi? Acha afanye mambo makubwa makubwa, fanya wewe hivyo. Na akina baba na nyie. Usikae tu. Mara nyingine uchumi unayumba wa kina baba kwa sababu ya tabia ya baba. Biblia inasema kabisa ya kwamba mke anaweza kuzuia maombi ya mume yasisikiwe. Mnajua hilo? Wanaume mnajua hilo? Mke anaweza kuzuia maombi yako yasisikiwe. Na akina baba wengine hawafanikiwi kwa sababu ya wake zao. Mke ana kinyongo, na kinyongo kile ni cha ukweli, hauwezi kutoboa. Hata ukiomba maombi yanaishia hapa hayaendi. Mke ana kinyongo tena cha ukweli. Hujulikani mwisho wa mwezi lini, haujulikani tarehe 1 lini, haujulikani. Wewe unaitwa baba sina hela kila siku, baba sina hela. Sasa baba sina hela atatoboa kweli? Unajua unaposema sina hela mimi, sina hela mimi, unajiumbia sina hela. Sijui kama huwa mnaelewa. Kuna namna maisha unayoishi unajiumbia mwenyewe. Acha kujiumbia hayo. Pataneni kwamba katika maisha yenu ninyi ya unyumba wenu kwenye familia yenu, ni vipi baba atafanya, ni vipi mama atafanya, au mnachanganya pamoja. Pataneni wenyewe. Baba zake hazijulikani, mama zake pia hazijulikani. Wanajenga nyumba moja, lakini mwenzake anamvizia, akiangalia pembeni anachomoa mjengo mmoja, anaenda kuwashia moto. Hiyo nyumba haitakaa ikamilike. Tunatakiwa kusaidiana katika uchumi. Mpaka hapa labda Nikaribishe kama kuna mwenye swali au nyongeza.
Soma kwa mtizamo kwamba huko mbeleni nataka nifanye kazi yangu mimi mwenyewe. Kama ni kiwanda kidogo, nitengeneze kiwanda changu kidogo kidogo ambacho nitafanya kazi mimi na familia yangu na familia. Tunawaona wenzetu Wahindi wanavyoendelea. Kwa nini wanaendelea Wahindi? Kwa sababu wanapenda kunyanyuana. Yaani hata nisipeleke hata kwa Wahindi, hata wenzetu Wachaga wanaendelea kwa sababu wanapenda kunyanyuana. Mimi nyumbani kwetu nimebahatika, nilisoma. Siwezi nikawacha watoto wa ndugu yangu wasiende shule kwa sababu nina ile nimeshaona utamu wa elimu, nimeshaona utamu wa darasa. Kwa hiyo na sisi tunyanyuane hivyo hivyo. Unaporudi kwenye familia ya kwenu usifurahie yale maisha. Kuwa chachu ya kubadilisha maisha katika familia yenu na katika familia yako. Kama wewe ni kijana hujawa na familia, ninakuomba ujijengee kabisa, yaani ujijengee mtizamo wa kwamba familia yangu ninataka kuishi kwa kiwango hiki, na usijiwekee viwango vya chini. Ukijiwekea viwango vya chini, ndiko huko huko utakapokuwa siku zote, hata ukimuomba Mungu namna gani. Mungu anatubariki pale tunapofanya kazi kwa bidii. Kama hufanyi kazi kwa bidii, huo mbaraka hauwezi kuja.
Familia nyingine, baba akiwa fundi seremala hapati mtoto hata mmoja anayekuwa fundi seremala. Watoto wote hawataki kuwa mafundi seremala. Kwa nini? Mara nyingi unakuta baba wa namna hiyo anainungunikia hiyo kazi. Ah, tusiosoma bwana. Ningesoma bwana. Mimi ningesoma nisingepiga randa bwana. Kwa hiyo mtoto anaona, oh, kumbe hii kazi wasiosoma sifanyi. Wakati watu wa zamani, sawa, kazi yoyote anayofanya baba, watoto wake wanairithi. Na ni raha sana. Baba yuko gereji, watoto wote wako gereji. Na hivyo kazi ikija pale gereji, huyu ni fundi sijui anarekebisha injini, mtoto mmoja injini, mtoto mmoja yuko kwenye bodi, mtoto mmoja yuko kwenye nini tena, nitajie vitu vya gereji. Likija gari, familia nzima linaishambulia ile gari, mahela yote yanaingia kwao. So wanaendelea. Maskini wewe. Ile kunung'unikia ile. Kijana wetu wa pili hakusomea aliyosomea baba kama na yule wa kwanza. Lakini kazi zinazompa pesa ni zile kazi ambazo za uinjinia wa baba. Yaani ndizo hizo kazi anafanya nini? Ndizo zinamuingizia sana kipato. Lakini si hizo alizo degree yake ya kuchukua hiyo. Hata watu wengi mpaka waje kugundua kwamba yeye hakusomea hiyo. Ina maana alikuwa anaifurahia, anaona baba anavyofanya. Akina baba, acheni kunung'unikia kazi mnazofanya. Vivyo hivyo na akina mama. Unakuta mama wana genge au familia ina genge. Hakuna mtoto hata mmoja anakaa pale gengeni kuuza. Mtoto akitoka shuleni, yeye anaangalia TV au anaenda kucheza mpira. Watoto wa namna hiyo, familia ya namna hii haiwezi kubarikiwa. Ile shughuli mnayoifanya ishambulieni wote. Ifanyeni ile kazi, kama sio ya kuajiriwa, ni kazi mmejiajiri, basi ifanyeni familia nzima. Yaani mimi na mzee wangu eti tunaenda shambani na tuna matoto makubwa yapo, hayaendi shambani, lakini matoto ya namna yakikaa mezani yanaomola matonge kama yanamtupia mbwa. Sasa mbaraka hauji, unakuja kwenye njia gani? Tuna watoto wakubwa wa kike na wa kiume wako hapo nyumbani wanasoma. Basi tunapoenda shambani tufanye nini? Tuende na watoto wetu. Na ndivyo Mungu anavyotubariki. Na wakati mwingine wazazi tunafanya watoto wetu wasibarikiwe, akili zao zinafungwa, zinadumaa. Zamani hizo, zamani zetu hizo, mwenye watoto wengi kijijini ndiye alikuwa masikini au ndiye alikuwa tajiri? Ndiye alikuwa namna gani? Haya, ibadilishe sasa maisha ya sasa, mwenye watoto wengi ndiye tajiri, maskini? Kwa nini? Kwa sababu kile wanachozalisha hakilingani na matumizi. Zamani mtu akizaa watoto wengi kwake ilikuwa ni faida, wanatajirika. Akiingia shambani heka siku moja kwa raha zao, saa 4 hivi kajua kanataka kutoka hivi, majembe yao begani, wanarudi nyumbani. Nyumbani wamemwacha dada mmoja tu anapikia, anawapikia. Sasa hivi matoto hayaendi shambani, wazazi ndio wanafanya nini? Ndio wanang'ang'ana shambani. Mimi nimelelewa mjini, maisha yote yangu mjini.
Lakini nilielewa na jembe na sijaliacha mpaka sasa, nalipenda, kwangu ni hobi. Maisha ni ya chini, shambani unaenda peke yako. Mtoto wa darasa la 4 huyu la 5 hawezi kwenda shambani. Halo, hawezi. Wakati ugali mezani anakula, mimi ananishinda, alafu shambani ashindwe kwenda. Kwani nionyeshe si shahidi? Mtoto wa darasa la 4 anapiga kama akiwa mvulana ndo anakuwa kuwa. Anapiga sahani. Sasa hiyo sahani basi si tukasaidiane kule shamba. Mara nyingine uchumi unatusumbua kwa sababu ya namna tulivyotengeneza familia zetu. Wazazi tuache kunung'unika, zile shughuli tunazozifanya tusizinung'unikie. Unaenda shambani ukirudi, jamani ye mgongo leo mgongo. Hey, yaani nyie jamani, nyie wanangu nyie someni. Nyie wanangu someni. Mtoto anajua kumbe kulima ni kwa wasiosoma. Basi naye akimaliza form 4 anafikiri kasoma, halimi. Kwani form 4 naye kusoma? Si hujasoma hapo bado. Ninamaanisha hebu familia nzima tuingie katika uchumi wote, tusaidiane. Baba, mama, watoto wote tushauriane. Na hapa niseme kitu, katika kuinua uchumi, watoto waliokuwa hawastahili kubaki nyumbani. Mimi binti anaweza kubaki nyumbani anafanya shughuli akiwa pale nyumbani labda, lakini mwanaume na suruali na ndevu, baba akisahau embe mtoto anachukua, mkubwa mzima huyu anabaki nyumbani. Mkiangalia sasa hivi rate ya wazazi wanaouawa na watoto ni yale watoto ambayo yanabaki nyumbani, si ndio? Ni nani alitoka kwake akaja kuua mzazi wake? Si hapana. Wanatokea huko ndani, anaona mzee unachelewa kufa, asubiri akupeleke haraka haraka arithi. Fundisha mtoto wako kazi, aipende, yaani ifurahie. Mimi nakumbuka nilikuwa naenda shamba, nachukua watoto wangu wale wakubwa wale wawili walipokuwa wadogo, nawapakia kwenye pickup, tunaenda shamba. Tukienda shamba, mimi nang'olea mpunga, wao wanaogelea, wanavua samaki vidogo. Lakini kumbe kuna kitu wanajifunza, wanapenda kweli mashamba, waliona kwa mama yao. Sasa unanung'unikia kazi, usinung'unikie. Lakini mzazi unalaani mtoto wako ikiwa wewe unafanya kazi yeye hafanyi. Umeenda shambani, umerudi, alafu unaanza kumpikia ale, na anakaa mezani anakula, na kuhakikishia huyu mtoto badala ya kumbariki unamlaani na unapatia atalaanika. Nimeenda shambani, nimechoka, nimerudi tena naanza tena kumpikia. Eti kisa tu ni mwanaume. Hivi nyumba huwa inakuwa na wanaume wawili? Mimi nafahamu kwenye nyumba yeyote, kwenye familia, mwanaume huwa ni mmoja. Sawa eh? Ni baba mwenye nyumba. Hawa wengine ni wavulana. Mtu akitaka kuwa mwanaume anatakiwa aende akafanye nini sasa? Akajitegemee. Ndio mwanaume huyo. Mwanaume ni kujitegemea. Huko nyumbani kwa baba yako na mama yako nao unasema mwanaume. Na afanye kazi za hapo nyumbani. Ndivyo ambavyo Mungu atambariki huyu mtoto. Acha kutengeneza watoto mazingira fulani ya kuwalaani watoto wako. Haya, nimeona mkono kule karibu.
Mwanamke amemwacha mwanaume afu ana mtoto mkubwa, alafu mwanamke anaulizwa kwa nini umemtelekeza mume wako, anasema sioni future. Umeona, mwanamke kakimbia, yaani kakaa na mume wake, wamezaa mtoto, ameisha hapa, anasema sioni future. Sasa huoni future, na maana kuna udanganyifu ulifanyika hapo kwenye uchumba, ila akamwambia labda nimesoma na natarajiwa kuajiriwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa masomo haya, yanatubariki sana.
Asante, amegusia kitu kizuri sana, lakini hapo niongezee kitu. Binti anaposema haoni future kwa kijana, hamaanishi amemuona maskini, ila anamaanisha kwamba unajua wadada wa siku hizi sasa hivi kuna mapinduzi yametokea, wanawake wengi sana wanajishughulisha kiuchumi. Mmenoti eh? Hakuna mwanamke anayekaa hivyo, hakuna. Sasa hiyo imesababisha mpaka mabinti zetu wakachukua ile tabia yetu, sawa, ya kushughulika. Kwa hiyo kijana anayeonekana kwamba yani akili yake anampima, anaona akili yake hana future, ndio kwa sababu yeye anasema tu mimi nimemaliza chuo kikuu, nimemaliza chuo kikuu. Kumaliza chuo kikuu ni kazi. Hatafuti biashara ya kufanya, La mchicha kulima, yeye anasema tu nini, nimemaliza chuo kikuu. Mimi nimemaliza chuo kikuu. Kumaliza chuo kikuu ni kazi. Mimi nimemaliza form 6. Kumaliza form 6 ndio tunakula. Mabinti ndio wanataka mtu mwenye future, kwa sababu tunawafundisha hivyo waangalie mtu mwenye future, sio mwenye mali. Mtu ambaye ana future ni kweli hana, lakini anavyoongea, anavyojipanga kwamba akipata mtaji huu kidogo atakwenda kununua dagaa Mwanza, alafu auze dagaa sambaze kwenye mashule, labda kusambazia walimu. Unaona huyu mtu ana nini? Anafikiria. Lakini unakuta mwanaume mwingine kijana anasema yaani mimi niuze dagaa. Huyo hana future ndio. Mimi nawaambia wasichana ukweli tu kwamba ukiona ndio hana future. Amemaliza chuo kikuu mwaka wa 3, hakuna anachofanya tena, karudi huko nyumbani kwao. Mimi huwa nawaulizaga watu, ina maana wewe shuleni ulikuwa unasoma nini? Miaka 3 umemaliza degree, umebeba mabegi, unarudi nyumbani. Nafikiri hapa pako sawa, si ndio? Na wa hivyo si ajabu na bumu alikuwa anapata. Sasa lile bumu lilokuwa unapata wewe la nini? Ndio hao sasa. Sawa, wa kujifanya alichozungumza sasa pale mwenzetu. Wadada wamuone anazo, kumbe nyumbani kwao nyumba imekata kiuno. Wakati yale mabumu, mimi nawafahamu watu wengi wamejenga vijumba kwao. Bumu tu lile. Miaka 3 bumu lile unalifanyia jambo la maana. Lakini mwingine anazitumbua, akimaliza anarudi tena kule kule. Na bahati mbaya akirudi nyumbani ndio wale yeye haendi hata shambani. Atachafuka maana yeye ni msomi. Sasa kijana wa namna hiyo anavyoenda kuchumbia binti ambaye ana akili zake, huyu binti ataona hana future huyu mwanaume. Halo. Ni kweli tunawafundisha mabinti, usiangalie mwenye funguo tatu, lakini angalia ambaye anafanya nini? Anafikiria. Anafikiria kwenda kuleta mboga mboga huko aje auze. Anafunga njegere zake anamenya. Mwaka wa 3 unatafuta kazi. Na bahati mbaya anapata wazazi ambao nao hawajielewi, liko hapo nyumbani tu. Ngoja tu niseme liko, ili kama unanisikia huko roho ikuume, utoke ufanye kitu.